Ndugu zangu wa Tanzania, mashabiki wa Listen My Voice katika Facebook na mitandao mingine yote ambayo mnanifuatilia, kwanza naomba radhi sana, naomba mnisamehe kwa kuchelewesha kupost kazi, lakini hii ilisababishwa na changamoto za hapa na pale ambazo zilijitokeza. Nilikuwa na shuti na binti mmoja anaitwa Melkan. Bahati mbaya kuna watu walinifuata kama wanne hivi, waliniambia kuanzia leo usiposti kazi zake wala usifanye naye kazi tena. Sijui ni mume wake au sijui ni nani, lakini ilishia hivyo. Na sio tu kunifuata, walinipiga na waliniumiza sana. Tofauti na hivyo tena, nikawa naendelea kushuti contact zangu za kuendesha mkokoteni, lakini bahati mbaya siku moja nikaanguka. Kupitia yale matatizo ambayo niliyapata kipindi kile, nimepigwa na wale watu, lakini pia nikadondoka. Kwa hiyo nilikaa kimya. Kwa naomba radhi sana mashabiki zangu wa Facebook na mashabiki wengine wote ambao mnanifuatilia Listen My Voice. Nitaendelea kupost kazi zangu kupitia akaunti zangu zote. Naomba mwendelee kunifollow, mnisubscribe, mlike na mcomment. Nawashukuru sana.